A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii as-sadiqul amin. Assalamu alaikum ndugu msikilizaji wa channel yako pendwa iitwayo Sheikh Abbas Sharif Online TV. Karibu katika kipindi chetu cha Jifunze Dua Zenye Kutatua Matatizo kinachorushwa kila Jumatatu. Na Jumatatu hii tutajifunza au tutakumbushana juu ya dua ambayo ni mujarrab sana na ni dua ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kumjibu kila mwenye kuomba kupitia dua hiyo kwa jambo lolote lenye khairi. Na nikupe bishara njema wewe mwenye kutumia dua hii, kama unaumwa, upo katika shida, matatizo, dhiki, huzuni, stresi, kesi kesi zisizoisha katika maisha yako, wallahi kuwa na subra, ili mradi unatumia dua hii, karibuni wallahi utapata ufumbuzi na utapata mwisho wa jambo lako hilo linalokusumbua. Fuatana nami Sheikh Abbas Sharif insha Allah. Moja kwa moja ni kupeleke katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Allahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Allahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, dua ya Dhinnun ambaye ni Nabii Yunus aliomba kupitia dua hiyo akiwa katika tumbo la samaki, ambayo ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hakika haombi Muislamu yeyote kwa shida, tatizo au jambo lolote kupitia dua hii isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kujibu dua yake. At-Tirmidhi. Narudia maneno haya au dua hii ili uishike vizuri na uweze kuitumia katika maisha yako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sikiliza ndugu yangu, ametuamrisha Allahu subhanahu wa ta'ala kufuata mwongozo wa mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, na hakuna mwongozo bora au mafundisho bora yaliyo zaidi ya mafundisho au mwongozo wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye ambaye katuelekeza dua hizi kuwa ni moja katika dua ambazo ukimwomba Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia dua hizo atakuwa ni mwenye kujibu dua yako, na hakuna mwingine ambaye atakuja na kuambia mafundisho haya sio sahihi wala dua hii sio sahihi. Haina shaka juu ya hadithi hii. Hakika dua hizi ni katika dua ambazo manabii walizitumia. Nabii Muhammad alitumia na akaeleza kuwa ni dua ya ndugu yake Yunus ibn Matta, na kusema kwa Yunus aliomba kupitia dua hii pale alipokuwa katika tumbo la samaki, na Allahu subhanahu wa ta'ala akaweza kumtoa katika ile shida aliyokuwa nayo. Niseme kwa ufupi, hapa sio mahala pake kuwa ni hadithi kisa cha Nabiiullah Yunus ibn Matta, isipokuwa nimenukuu hii dua ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naye alinukuu na kutufundisha na kusema dua hii ambayo aliitumia yeye ni katika dua bora. Lakini pia kuna namna ya kuitumia dua hii. Dua hii utaitumia kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, imetosha kwa yule mwenye kuisoma mara kwa mara au mwisho wa kila swala kuwa ni dua kwake, kwa maana anamtaja Allah mara kwa mara kwa dua hii, basi Allahu subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi mambo yake katika maisha yake. Na njia ya pili, na pia ni njia ambayo iliyo bora, unapoomba dua yako maneno haya au dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya yawe ni ufunguo wa dua yako, kwa maana uyataje mwanzo wa dua yako. Unaweza ukayasoma kwa mfano mara 100, then baada ya kumaliza kusoma ukataja shida yako na kueleza shida yako kwa Allahu subhanahu wa ta'ala.
Ukifanya hivyo dua yako itakuwa ni makbul, itakuwa ni dua yenye kukubalika, itakuwa ni dua yenye kupokelewa kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na mwiko wa dua ni kupitisha shaka. Unapoomba jambo kwa Allah uwe na uhakika wa jambo hilo kuwa Allah amekusikia na atakujibu. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa mna imani, mna uhakika wa kujibiwa. Ulikuwa nami Sheikh Abbas Sharif, maa salam wa ila liqa. Tukutane sehemu ya tatu Jumatatu ijayo insha Allah.